Tulipokea vijana 60 kwa awamu hiyo ya kwanza, lakini pia vijana hao waliwezeshwa ununuzi wa ng'ombe 600, ikiwa na maana ya kwamba kila kijana aliwezeshwa kununua ng'ombe 10 kwa awamu 4. Vijana hawa walifanya zoezi la unenepeshaji kwa ufanisi mkubwa na waliweza kupata faida. Na kwa sasa vijana hawa kwa kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, vijana hawa wameshaoneshwa vitalu NARCO, sasa hivi wako Kagoma na Kitengule, na wizara inaendelea kufanya utaratibu vijana hawa kupata mikopo kwa ajili ya kuanza kuwekeza katika eneo hili la unenepeshaji wa ng'ombe wa nyama. Lakini sasa hivi kwa kupitia programu hii ya BBT tunataka na wafugaji hawa kutoka katika kijiji cha Msomera wapate na wao mafunzo maalum kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe wa nyama kibiashara. Baada ya kupata uzoefu wa uendeshaji wa programu hii, tunaona ni vema pia na wafugaji hawa wakapata na wao mafunzo kupitia chuo chetu au kupitia kampasi yetu hii ya LITA Buhuri. Kwa hiyo leo hii tumetembelewa na mwenyekiti wa kijiji cha Msomera Bwana Martin Parakwet, anatembelea miundombinu ya unenepeshaji wa ng'ombe wa nyama katika eneo hili la programu hii ya BBT Mifugo hapa LITA kampasi ya Buhuri. Tunaamini atakwenda na ujumbe mzito kwa wananchi wote wa kijiji kile, na muda sio mrefu tutaanza rasmi programu za mafunzo ya ufugaji bora, ufugaji wa ng'ombe wa nyama kibiashara. Watakuja wao katika chuo chetu na sisi pia tutakwenda kule kutoa elimu hii.
Jamii hii ya kifugaji inahitaji elimu sana, kwa sababu wao wenyewe ni wataalamu wa mifugo, wanafuga mifugo. Unakuta mtu wa ng'ombe ana ng'ombe 1000, ana ng'ombe 2000, ana ng'ombe 3000, ana ng'ombe 200. Kwa hiyo wakipata hii elimu, bila shaka watanufaika na ufugaji, kwa sababu watakuwa na mifugo yenye tija badala kuwa na mifugo mengi ambayo hayana tija.
Na wasihi wahitimu wote kutumia elimu yao kujiajiri katika sekta binafsi, na kwa sababu kuna fursa nyingi zaidi kuliko ajira serikalini. Kwa hiyo inabidi mlenge zaidi katika kujiajiri. Serikali kwa kutambua mchango wa sekta binafsi katika kuleta maendeleo ya taifa letu imeandaa na kuendelea kuandaa mazingira wezeshi kwa ajili ya utekelezaji katika sekta hii kama vile uboreshaji wa miundombinu na upatikanaji wa vyanzo vya maji. Vituo hivi lengo lake ni kuwajengea uwezo wa wahitimu kuendesha miradi ya uzalishaji, lakini pia uwezo wa kujiajiri katika sekta binafsi, na hii inachangia katika kupunguza tatizo la ajira nchini.
Mimi naweza nikatoka hapa nisipate ajira, lakini naweza pia nikasema kwamba nifanye nini? Naweza nikafungua duka langu la mifugo, lakini pia naweza nikawa ni agent ambaye nakusanya maziwa kutoka sehemu mbalimbali nikawa nawauzia wafugaji.
Tunaiasa jamii itupokee sisi vijana ambao tunatoka vyuoni, watuamini kwamba elimu tulioipata itakuwa na manufaa kwao.